Siku ya Jumanne ya tarehe 20 mwezi huu wa 12 2022 tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union wagosi wa Kaya kutoka kule Tanga, ukienda kupepetana pale katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Niko na kapteni hapa wa Coastal Union Mtenje Juma Albano aweze kutuambia ni kwa namna gani ambavyo wachezaji wanajiandaa kwenda kumenyana na Yanga Sports Club. Kwema?
Nikusalimie kwanza, mama hujanisalimia. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Alhamdulillah.
Sasa Mtenje, mimi si nimeanza na kwema au kwema sio salamu?
Kwema ni salamu, lakini Waislamu sisi tuna asalamu alaikum, vipi hali, hali gani? Ya mpaka unaniona hivi, alhamdulillah, mashallah tuko vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho kutwa kumkabili mpinzani wetu. Maandalizi kusema kweli ni mazuri na vijana wana hali. Ukicheki huko tulikotoka kidogo tulikuwa tuna vikwazo vikwazo, tunapoteza mechi mfululizo, lakini unapopata matatizo huwezi kuyakimbia. Unapopata matatizo unakaa, unatafakari umekosea wapi. Kwa nao tushajua tumekosea wapi. Kwa hiyo inshallah tunaenda kuanza mzunguko wa pili Jumanne na kishindo kikubwa sana cha pointi 3. Nikuhakikishie tu hilo kwamba tunaenda kumfunga Yanga. Serious, si tani.
Mnakwenda kumfunga Yanga.
Nikwambia tunaenda kumfunga Yanga. Yaani amini.
Mtenje, ni kipi ambacho umekiona kwa Yanga ukasema kwamba hawa wanakosea na nyinyi hapo Coastal Union mmeona makosa yenu, kwa sababu tumeona mmepoteza mechi 9 huku mkishinda mechi 4 na mmetoa sare mechi 3, kwamba mnakwenda kumfunga Yanga na mko serious wala sio utani?
Mpira ni mchezo wazi, jambo la kwanza. Kwa hiyo mwenye performance nzuri, unaweza ukawa na performance nzuri usishinde game. Unaweza ukawa na performance mbaya ukashinda game. Muhimu ni pointi ngapi? Pointi 3. Sisi tunahitaji alama 3. Kwa kama tunahitaji alama 3, tumejiandaa vizuri kia alama 3. Kwa hiyo nikwambia kwamba tunaenda kumfunga Yanga, sisi tuko vizuri kila idara. Tuko fresh.
Sawa, nahodha, unazungumza nini na wachezaji wenzako basi kuhakikisha kwamba kile ambacho wewe unakitamani kitokee kinakwenda kutokea?
Kwa wachezaji wenzangu kwanza nashukuru Mungu tumepatana wachezaji ambao tunasikilizana, tuna nidhamu hali ya juu sana. Tunapendana. Na kunapokuwa na upendo Mwenyezi Mungu analeta rehma. Kwa hiyo nafikiri ni morali ambayo tumewekeana kwamba jamani tunaenda kucheza mechi kubwa na mechi ambayo Watanzania wengi wanatamani kuiona. Unajua unapozungumzia Yanga na Coast, ukisema tu Yanga Coast unakumbuka kuna matukio nyuma ambayo mazuri tulifanya. Unajua? Kwa hiyo ni mechi ambayo inaenda kuwa ni mechi, yani sio mechi tu ya kwamba ni ya kawaida, mechi kubwa, afu mechi ambayo ina utata, ina vitu vingi yani ndani, vionjo, vikolombwezo, mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa nzuri. Na inshallah mechi tunashinda, niamini. Hivyo.
Nahodha, wengi wamekuwa wakizungumza, wanasema inawezekana kuondoka kwa Juma Ramadhani Mgunda aliyekuwa kocha mkuu wa Coastal Union ambaye sasa hivi ni kaimu kocha mkuu wa Simba Sports Club. Inawezekana kama kumeathiri kwa namna kubwa, ndio maana Coastal Union sasa hivi wanakuwa wanapoteza. Wewe nahodha, hii ikoje?
Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema sio tatizo sana, lakini inaweza likawa kidogo ni tatizo kwa sababu unapoondokewa na kwenye familia, unapoondokewa na baba au mama, kuna muda utayumba kidogo kiakili, si ndio mnaita kisaikolojia. Kuna muda unapambana as a gentleman, unajitahidi kusolve matatizo yaliokuwa madogo madogo, unaweza unakuja unakaa tena sawa. Nafikiri baada ya kuondoka Juma Mgunda kuna pengo kidogo tulilipata, lakini tulikuwa na msaidizi wake naye yuko vizuri, katusimamisha mashallah, Joseph Lazaro na mzee wetu, yuko fiti naye kaupiga. Tena kaupiga si mchezo. Umeona bwana. Kwa hiyo tuliumba kidogo, lakini sasa hivi kidogo tuko fresh alhamdulillah. Kwa haraka haraka naweza nikajibu kutuathiri na tuathiri kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kuwa chini always. Hata wewe unapenda kuwa juu, na sio kwamba unapenda kuwa juu kwa mabavu, unapenda kuwa juu kwa vile the way unavyo fight katika utafutaji wako. Kwa hata sisi tunapambana kuwa juu kwa sababu, lakini kuna muda inakuja kama mitihani nilivyokuambia, imetokea mitihani hapo nyuma, lakini kuhakikishie tu maneno yote haya unaosema hapa hivi na hivi, sisi raundi ya pili tunaenda kuanza Jumanne. Yaani kwambia Jumanne namaanisha Tunaenda kuanza raundi ya pili Jumanne.
Ile mnacheza na KMC ya raundi ya pili nyinyi mna kawaida.
Ile tulikuwa tumejiandaa vizuri na KMC, lakini sitaki kuzungumza mechi ambazo zimepita. Unajua ukikumbuka kitu cha nyuma kidogo inakuwa kuna muda unakuwa unatoka kwenye baadhi ya vitu vyako.
Inakuumiza.
Ukishaamua ku grow up au ukishaamua ku move on, una move on, unaachana hivyo vitu vingine vya nyuma ambavyo vimepita. Sasa hivi tunakwambia tunaenda kuanza raundi ya pili Jumanne. Sasa kuzungumzia iliyopita na Yanga Jumanne.
Na Yanga.
Kwa uje pale inshallah, uje uone pointi tatu tunazipataje.
Tulikuwa tunazungumzia hapa kwenye kuathirika na msimamo. Wewe ni nahodha ujue. Na maana ukisimama wewe ukizungumza na wenzako wanaelewa kweli hapa nahodha kasimama anazungumza kitu tumsikilize.
Okay, nazungumza as a nahodha sasa kwamba kwenye msimamo inatuathiri, lakini ilikuwa inatuathiri ila sio sasa. Kwa hiyo nikikwambia Jumanne tunaenda kuanza upya raundi ya pili, namaanisha kwamba tumejipanga, tushajua tumekosea wapi. Unajua uzuri ukiwa unajua kwamba mimi nimekosea sehemu fulani. Bwana mheshimiwa, samahani, nimekosea sehemu fulani, naomba unisamee, naomba unipe chance niendelee kufanya kazi ya taifa. Mheshimiwa ni muungwana au mama yetu ni muungwana, anakupa nafasi ya pili ya kujiuliza. Kwa hiyo sisi tushajua tumekosea wapi, tumekaa as a player na walimu au sio bana, tumediscuss kwamba tumekosea sehemu fulani hivi na hivi, tufanye hivi. Kweli sasa hivi afe kipa afe beki, pointi 3 kwa Mkapa ni lazima.
Coastal Union wanazichukua kwa Yanga Sports Club ambao kule wana mshambuliaji ambaye
Mimi nisipochukua pointi 3 mniite nani? Nakwambia kweli.
Usiweke ahadi Mtenje.
So njoo, yani mimi nikimaliza mechi tu pale.
Mshambuliaji wewe unajua na magoli mangapi? Fiston Kalala Mayele na magoli 11 ndo mpaka sasa hivi anaongoza.
Nisikilize ndugu mtangazaji kwamba sisi waga tuna mbambamba, tuna mambo mengi, naelewa eh? Yaani tu nikuhakikishie siku ya Jumanne sisi tunaenda kuondoka na pointi 3. Afe kipa, afe beki. Pointi 3 ni lazima. Kwa sababu kuna kitu hichi kimoja kwenye maisha.
Tupe sababu.
Kwenye maisha unavyopata misukosuko au unavyokuwa na mambo fulani vya kutafuta, kuna muda unapoteleza, unasema mimi hapa nimeteleza, lakini sikubali. Lazima mimi nikafe na mtu au lazima mimi nifanye kitu fulani. Kwa hiyo yani ndugu mtangazaji, mimi nakwambia tu kwamba kaa tu mkao wa kula, tunaenda kupiga mpira mwingi na tunaenda kuondoka na pointi 3. Vionjo tutatoa, burudani tutatoa. Yaani wakae tu mashabiki wa Coast, yani kusema kweli hiyo mechi waje tu kwamba waje, yani waje tu kutushangilia kuondoka na pointi 3, selfie na nini na nini hivyo.
Na picha zitapigwa sana siku hiyo.
Yaani sio picha tu, yani hapo yani sijui hata nikuhadisie vipi. Yaani hivyo.
Sawa, Mtenje Albano ana assist moja msimu wa 2022 2023, tutarajie goli ama assist tena?
Sio goli, sio assist, sema maassist na magoli kwa sababu yes.
Assist kwa hiyo mengi, assist zitakuwa nyingi sana na magoli mengi.
Yeah, kwa sababu msimu uliopita nilipataga majeraha, kwa sikuweza kumaintain vile ambavyo ilikuwa inatakiwa, nikakaa msimu mzima nafikiri sikucheza. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Nao nimeanza msimu vizuri mashallah. Lakini unajua unapotoka injury kuna akili kidogo inakuwa unaogopa, hapa inakuwaje, unajua, lakini mechi tayari nishacheza tayari nisha gain. Kwa hiyo niko sasa hivi niko fresh. Kwa hiyo mechi kesho kutwa inshallah panapo majaliwa naweza nikascore magoli ya kutosha, naweza nika assist hivyo. Kwa hiyo Mtenje ambaye mtakuja kumuona Jumanne sio yule ambaye unamjua wewe. Mtenje mtu wa kazi, Mtenje hapana. Naenda kumuona Mtenje labda mfungaji, Mtenje mtu wa maassist, Mtenje mburudishaji, yani hivyo. Sisi tunaenda kuenjoy mpira.
Sawa, tunafahamu Coastal Union wanapokutana na Yanga mchezo unakuwa ni mgumu sana, na kila mmoja anakuambia leo tunakaa kwenye television ama leo tunakaa uwanjani tunaangalia mbungi kweli kweli. Kwa namna ambavyo unaona, unakupa taswira gani huu mchezo?
Mimi naweza nikwambia kitu kimoja. Tanzania timu kongwe, timu kubwa. Simba, Yanga, Coast. Kwa hiyo unaposema kwamba Yanga anaenda kucheza na timu nyingine, watu wanachukua tu kawaida. Yanga anapoenda kucheza na Simba, big match. Yanga anapoenda kucheza na Coast, big match. Nafikiri huwaga Coast akutana na Simba, Coast akutana na Yanga, mechi huwaga inakuwaga big. Sio mechi kama unavyoona unavyojua mechi wewe. Kwa sababu Coast wana wachezaji wana quality. Coast wana wachezaji ambao yani hivyo unajua wewe yani. Kwa Mechi inakuwa gani? Ni ngumu kusema kweli. Kwa hiyo watarajie tu mashabiki wetu kwamba mchezo ambao tunaenda kucheza ni mchezo mzuri na wenye burudani
Kwa utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na burudani sana.
sana, burudani sana, utakuwa na burudani sana. Niamini ninavyokuambia, utakuwa na burudani sana.
Na kwa wachezaji wenzako hakuna pressure yoyote kuelekea mchezo huu.
Wewe kama unavyoona, wewe umekuja hapa umeangalia jinsi maisha ambayo tunaishi. Watu wana enjoy, yani kwamba sisi tunaenda kuchukua tu pointi zetu tatu, sio bwana, lakini kiakili, kimwili tuko fresh, tumejiandaa vizuri kusema kweli. Unajua mechi hizi sio hazina ile kwamba sijui pressure sijui, hapana. Mechi ngumu ambazo unajua kabisa mechi ngumu unaenda kucheza mechi ngumu ni mechi za ambazo unaenda kucheza sijui na timu gani, timu gani, unakuja ile mpute mpute viwanja vyenyewe unajua. Lakini unaenda kucheza kwa Mkapa. Unaenda kucheza na Yanga au Simba, Azam, Coast. Hasa unategemea nini? Wewe unategemea mpira juu sijui ushingo yume hivi. Mpira chini.
Na Mpenja, hakuna mchezaji yoyote ambao unaona kule watawapeni yani shida wa Yanga wote?
Kwani wao wakituona sisi wanafikiria vipi kwamba hatuwapi shida? Hatuwapi shida?
Mnasumbuana, ndio maana hapo mwanzo nilizungumza nikasema kwamba game ya Coast na Yanga haijawahi kuwa nyepesi.
Wao ukiona kama kuna watu watatupa shida na wao wanaona sisi huku tutawapa shida. Yaani hiyo ni bila bila.
Mpenja ni miongoni mwa wachezaji ambao waga anatajwa kwamba atasumbua pale, na wewe kule kwa Yanga ambao unajua ni bato itakuwa heavy kweli.
Yaani mimi kwamba niseme bado itakuwa hivi kweli kwa mtu ambaye ananisumbua. Labda wao waseme mimi nitawasumbua, lakini mimi kule sidhani kama kuna mtu ambaye atanisumbua, ila mimi najua tu kwamba mechi itakuwa nzuri, itakuwa mechi fulani hivi kama ya Arusha naweza nikasema. Weka niweke. Lakini tuondoka na ushindi.
Kwa mara hii amwachi.
Ha?
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.